You carry your house.
Eh?
Leave the plot.
I carry my house nipeleke wapi?
No, no, no. You take it away because I have the title deed.
Where? You're the one who's going to live and bring my title deed.
This plot,
But let me tell you, my house is going nowhere and you're going to bring my title deed.
I'm giving.
Simple.
We'll see who will win the battle tomorrow at 12.
With 200,000.
Yes.
Usituone hivyo, usituone hivi.
Don't hata mimi msinione. I'm not small.
Hata mwenye hajasoma, wacha wewe mwenye unasema umesoma, mwenye hajasoma hawezi fanya
Ah. This one is a con. Kitu kama wewe
Hii biashara
kitu kama hiyo.
uliona wa mama wawili wajinga ati 200 surely.
200.
You think somebody putting on a suit is somebody
Ah,
Ah, kitu gani?
small to threaten?
hizi nyumba hizi.
Hmm?
Tumezivaa mpaka tumechoka.
Hizi.
Ah.
Tumezivaa mpaka tumechoka.
This tie is, I bought it in Switzerland.
Now we did a different sale na nyumba na different sale na the land.
Oh, so ulinunua nyumba kando na shamba kando.
So nyumba kando.
Shamba uliambiwa ni 3.2 million.
3.2.
Na wewe uliwapea ngapi?
You tell me you are married?
I was having some water. You see,
Ngoja ngoja wewe tulia.
Babe, shit.
I was
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja? What is this? Surely
Right now.
Hii ni nini? Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawa kama kawaida, mnajua Kenya tunafanya guys manze. So guys, nishatafuta ule mtu mwenye Jennifer alisema ati alikuwa anakuja anamsumbua oh nini, anamwambia sijui ako na documents nini, so story kama hizo. So nimekutafuta na najua ulikuja hapa lakini hukuingia ndani, si ndio? So mimi nimekutafuta, nimekuleta hapa hivi. Kuna mambo nataka nijue pia. Kuna vitu zingine zenye nasikia uko nazo na sijui ulizipata aje, sawa? Kwanza uko aje?
I'm fine.
You're fine?
Yes, sir.
What's your name?
My name is John Kioko.
John Kioko.
Yes.
Oh. Unajua hawa? Ama umeiona nani hapa?
Not really. Yes.
Oh. Aya, sawa. So Mama Jennifer kwaje?
Niko salama.
Uko salama?
Nafurahi kuwa hapa.
Na unajua kitu kama hii ni very sensitive, so niliambia Jennifer akutafute akuje at least tuweze kuongea tuone venye tunaweza saidiana. Juu nasikia huyu alikuja akamtishia, sijui mambo ya hapa place anakaa. Kuna venye kina Mama Freddy walienda wakapeana title deed mahali wakapewa pesa. Unaona? Yeah. So Jennifer, huyu ndiye alikuja.
Hata nashangaa kusema ati anijui aje na aliniona hapa.
No, it's. I thought I hadn't seen your mother. Yeah, but
No, you know it's me. You know we look alike, but it's me you saw.
your hairstyle today is different than the last time. And I think you didn't have any lipstick the other time.
Yeah, you came early in the morning, of course. Mi hata Msafiree nilikuwa naamshwa ati kuna mtu anabisha anabisha bisha gate.
Nakuulizaje Jennifer? Hiyo siku alikuja unasema uku expect.
Nakwambia nilikuwa nimekaa, Ann ndo ananiambiaje kuna mtu mam anabisha mlango. Si nikaenda nikaangalia. Kuangalia ni huyu mzee. Ananiambia ati hii ni nini yake, land yake nitoke.
We umesema unaitwa nani?
John Kioko.
Yaani wewe umeamuka kwenye umeamuka. Ukafikiria tu ukakuja paka kwa hii gate ya msichana wangu, unagonga unasema ni land yako. Kwani land imekuwa cabbage?
No, but I had already gotten the title deed. I have it.
From who?
So that's sasa hiyo ndio tunataka utuelezee.
I have it in my possession. I came across two ladies and I expressed an interest in buying land with house in it.
In them.
You know, I'm a rich person. I keep on flying here and there, and I like having properties in Nairobi, in Kisumu, in Machakos.
Continue, don't tell us about your properties. Tell us about this land. You encountered who?
I encountered some two ladies who came and told me that there's a plot of land being sold somewhere. So we talked, and they told me it will cost around 3.2 million. And I got excited because when they told me about the vicinity, I found it's the prime place I would like to live in and entertain my friends and my big family.
Exactly.
In fact, I decided to purchase this plot so that I would gift it to my beloved daughter. I only have one daughter.
You only have one daughter. So ulikuwa unataka kumpea?
Yes, I wanted to give it to her on her birthday, which is in a month's time from today.
Sasa wewe ulinunuaje shamba hapa na unaona kuna nyumba imejengwa?
Kuna nyumba.
We had agreed. Once I was told about the plot and the pricing, which was 3.2, I decided to take that move because owning the plot would give me more leverage in owning the whole property.
So let me ask you, Mr. Kioko, were you buying land or you were buying the house?
Or the house.
Did they tell you that there is a house here?
The ladies were sweet talkers, cute, and they seemed to be somehow.
Huyu mzee ni kama alikuwa tu attracted na hao au hiyo mangarika.
Yeah, mi akandivyo na hii kizungu mingi anaongea hapa.
Because
No, you can't abuse me. I'm very educated.
we educated and you buy
I'm a man of influence.
We are also educated.
land.
Then how would you buy a land and not even okay, let me ask you a question. Uliza majina za title deed, yeah? Uliuliza wa mama wanaitwa nani?
Walikupatia kitambulisho?
Ama you are just excited that you saw a land that you could afford.
You know, I had known
Being sold by ladies.
Yeah, being sold by two ladies.
these ladies through an old contact, an old acquaintance, somebody I trust. And the ladies came, talked to me so well and genuinely and convinced me, and also using my brain and the education I have, because I hold a master's degree.
So walikulete paka kwa hii shamba kabla hujainunua? Kabla hujachukua?
Uliingia ndani ama ilikuwa ulikuja hapo nje?
Ni nje tu, hakuna pali. Uliingia ndani?
We just came outside. I drove them. We came by, looked at the place from outside, and we continued with the discussions, saying that I should make some part payment of the same.
How much did you give?
Before tufikie hapo ni hivi.
And let me ask, wacha niulize swali Msafiree. With the education and all the masters you're talking about, let me ask you a question.
I wanted to ask that.
Did you ask them why did they not have the entrance, the access
No, I was busy. In fact, I just wanted to look at the place because I was flying to China in another 3 hours time from now. I was supposed to report to the airport two hours before. So I just wanted to look at it first from the outside, fly, bring some merchandise because I had ordered for some.
Wait, Mr. Kioko, is this the first land you're buying ama umenunua zingine?
I told you I have a lot of property.
So the other process ilikuwa kama hii ambayo wanawake walikuletea, ama process hiyo ingine ilikuwa aje?
Every process must have a beginning. You must get to know somebody.
So this one, the beginning was to view the house from outside.
to view the house and the land?
No, kuna kitu pia Mr. Kioko nataka unieleze nielewe. Hii plot iko na nyumba. Si ndio? Wewe ulinunua shamba ama ulinunua nyumba?
I bought the plot,
Sasa
So the land.
Of the land.
the land.
So
Yes.
So what were you thinking about the house?
You know, my understanding was the price would be inclusive of the house.
Hey!
If not, after engaging my lawyer and then bringing you in between, we would reach a mutual agreement.
We didn't know us.
Haya. Sawa.
The ladies.
So check Jennifer, wakati ulikuwa unanunua hii nyumba mlielewana aje hapa hii place?
Wacha nikwambie Msafiree, hii place nikikuja hapa nilipatananga na agent. You get? Agent akaniambia, akanipea amount ya kila kitu, the land na inclusive of the house. So nikaona hiyo amount haileti reason. Unaona? Nikamwambia niseparatie basi. Unaona? So kuniseparatia, that's why unapata zile, si unaona zile transfers walileta, hizo ni za nyumba. Now we did a different sale na nyumba na different sale na the land.
Oh, so ulinunua nyumba kando na shamba kando.
So nyumba kando. That's why unaona hizo transfers walileta, then nilikuwa na insist ni za nyumba because nyumba nilibuy kando. Sasa land sasa ndo tukapiga hesabu pia la. Nikaita valuator wangu akakuja akavaluate, unaona?
Yo. Oh. So ulinunua kila kitu kando kando.
So kila kitu ni kando. That's why unaona kuna nini two different types documents, you see. So hii document ya hii ndo hii title deed ya hii ndo ilikuwa 3.12, which anasema ukweli.
Oh, so shamba uliambiwa ni 3.2 million.
Unaona?
3.2.
Na wewe uliwapea ngapi?
200,000. Walikuja wakisema wako na some pressure financially, so I gave them 200,000 to ensure that I don't lose the plot.
And they gave you the title deed.
So
I have the title deed with me, and in fact, I really want you to get out of this place because I have the title deed.
To go where?
to go where?
No, no, no. I'm going to take legal action.
To go where?
Which legal action?
We also going to take legal action, mzee, acha nikwambie.
I have a lot of connections.
Sisi ndio hiyo law.
So unataka I also have connections.
I'm going to come with the police here.
So you go and bring them
And
Come.
at the police. You want to bring the police?
I'm going to come with goons here.
I am the police myself.
Hmm? I'm going to come with goons here because I
Let me tell you.
Oh, so you operate with
have the title deed.
So you operate with
goons.
No, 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 no.
goons.
Because you see, this is
Sasa unajua yeye ni nani?
Unajua mimi ni nani?
my property.
Unajua status yake?
Umeulizia mimi ni nani?
I'm also well connected.
And I do not care about your connection.
No, yeye unajua yeye ni nani?
I have higher, so you may have connections, but I
I do not care about your connection.
So kama
also have bigger connections than you.
Ni nini wewe kiogoro kaga we?
I have the title deed.
That's why ndio sababu
That's the most important document.
mbona kuwapea hiyo 3.2 million basi?
unaweza toa 200.
Mbona uko pia 3.2 kama uko na education enough? This one is a con person na
No, because you see,
No.
uliona wamama wajinga ukaona utake that opportunity. Wewe,
please be respectful when talking to me.
No, unajua?
you are not even respect to yourself.
Ona Mr. Kioko, ungekuwa unaongea, usai ungekuwa unaongea uliwapatia 1 million.
You see, I have the title deed with me. Even if we went to a court of law, they would ask who has the title deed. I would produce it.
With whose name?
With whose name?
Nyinyi mliandikiania, mliandikilia
With whose name?
Nani alikupea hizo vitu?
Mulikuwa na notary yenyewe umeandikania?
Some two ladies, the ones.
Ndio hatukatai, ndio uko na title deed.
Ulikuwa na agreement?
Hizo faces, no, Msafiree.
Hatukatai.
Those two ladies you're talking about, do you know their names? Did they tell you that they are called Jennifer? Did you see their nini, their kitambulisho ID?
Identity ID.
Ama passport zenyewe zinasoma jina. You just took a title deed with my name. I am Jennifer.
Mimi Msafiree vile naona huyu mzee, hapana Jennifer, huyu mzee ni mkono.
So you have huyu ni mjanja. Na ni mjanja sana.
Kwa sababu hata kama shamba ni 3.5 hiyo umeambiwa.
3.2 million. Wewe
Wewe unatoa 200. Seriously?
unawapea 200,000.
No. Wewe
You see,
Ama that's
ni con wewe.
Aliona
what you agreed.
Aliona wa mafana.
mama wajinga.
please no, don't abuse me. Don't give me names.
No, hatukupatii name.
I'm a man of respect. And a man, I have a lot of means. I'm well educated. I'm respected in the community.
We are well educated too, my friend, myself.
So, please, yes.
You're talking so much about yourself. Sisi tuko hapa because of this land.
No, no.
Wewe tuambie vizuri.
You must get out of my property.
This which
This is
Who to get
who?
mine.
out? Who to get out?
Wacha nikwambiaje mzee.
Where?
Wewe
I'm coming with my
You
ndio nakwambia
lawyer.
see this house?
unataka kuamuka
I'm
You see
hapo ukienda.
coming with my lawyer. I'm telling
this house?
Which lawyer?
forget about the house. This plot, the title deed.
Which lawyer? Which plot? Which you bought at 200 shillings.
200.
No, no, no.
200,000.
No.
Are you mad?
I had engaged.
200,000.
Ni sawa wewe.
Eh.
So mlielewana na wao.
Unaona hii nyumba?
Yes.
Ukiangalia hii nyumba inakaa shilingi 2. Wewe, tarotigithia rimo.
I'm telling you.
We.
Sasa wewe hata kitu ungekuwa unaongea ni aje? If you are not getting out of my property, give me back my 200.
Yes.
Then tuanzie hapo.
That is where you're supposed to be talking.
Atutoke hapa because of 200.
But simply because you've seen that this house is a nice one and the land iko
So long
You want to amesema anataka kugift mtoto wake
place prime,
I
birthday.
atunda kugift wewe.
have engaged
Sasa hiyo birthday mtafanyia kwingine.
my lawyer in this particular regard.
Engage whoever you're going to engage.
Ah.
In fact, as a safe custody.
We also have lawyers, my friend.
Wewe unajua wewe ulinunua shamba au kununua nyumba.
Eh. Au kununua nyumba, nyumba iko hapa.
Sasa unataka atoke kwa nini?
Unataka
No, because you see, the house lies in the plot, which whose title deed?
My plot, my plot.
I have the title deed for this plot.
With whose name? With whose name?
I'm sure it's maybe your name.
Yes, mine.
Yes.
Did you consult me?
Haya.
You see,
So tufanye hivi.
Wewe,
Wewe unaweza taka kurudishiwa hiyo pesa yenye ulipeana hiyo title deed.
Ndio angekuwa anaongelelea hapo.
Tukurudishie 200 yako. Aende apange nao mama wakurudishie 200,000 yako.
you can't just give me 200,000. I've spent a lot of time and effort
To what? To do what?
Eh.
to ensure that this deal goes through. So I need some interest in addition to 200,000.
With who? Mama sisi tupeana nani?
Yeah, I told you. Ngoja nikwambie, I told you he's a con. Wewe ni mjanja maana uliangalia.
Who to give you interest?
Seriously. So unataka nini?
Go look for those two ladies wenye unasema si.
Ngoja. Ngoja kwanza, wacha kwanza tumsikize. So unatakaje?
200,000 and an interest. My lawyer is advising me.
Which interest?
He's calculating.
How much?
Anaongea kizungu mingi sana huyu.
So unataka huyo abomoe nyumba ubaki na shamba ama unataka aje?
You carry your house.
Eh?
Leave the plot.
I carry my house nipeleke wapi?
No, no, no. You take it away because I have the title deed.
Where? You're the one who's going to live and bring my title deed.
This plot is mine.
Hey, hey.
So remove your house because I want to move in.
I do not want to disrespect you because I can.
Okay, sawa, sawa. What about the 3 point, no, 3.3? Because uliuziwa
Hiyo 3 million. Yeye alipeana
3 million.
3.
aliuziwa 3.2 million, akapeana 200,000.
Aliuziwa, alipeana 200,000. What about
Sasa
Ama hiyo ndio mlielewana?
the 3M?
That's what they told me.
Who? The ladies.
Those two ladies.
Sasa now you're going to deal with the ladies. Mimi title deed yangu unarudisha. Hii kizungu unaniletea hapa mingi sijui.
apelekea wa mama huko.
Utaenda kupelekea mama unaongea na wao huko.
I can't return the title deed to you.
Hebu acha kuniongelesha kizungu mingi. Oh, return my title deed wewe.
Okay, basi ama si ufanye hivi basi.
Wacha msianze mambo mengi.
Si ufanye hivi basi.
In fact, talk to me in English.
Si ulete hiyo balance. Tuanzie hapo. Okay.
Your Swahili
Can you bring the balance now?
Do you have the 3M?
Bring the balance now.
Ah, sikia, sikia, sikia. Hebu ati Waswahili?
We start from there.
is, I'm not getting your Swahili well.
Oh please, where do you come from? Kioko.
Hmm?
Ameishi.
Nesa wewe.
No. You said umeishi wapi? Maisha yako mingi?
Nimeishi nchi za nje.
Huko ndio kafundishwa hiyo ukoro umejaribu
Ah, si
Ukora.
kuleta hapa.
ukora. Ah, msinitukane.
Wacha nikuambiaje?
Let me tell you. Mi najua unawaka hivyo kwa sababu ya your daughter.
Mahali tutakuweka wewe. Yeah. I'm proud of
But let me tell you.
Yes, you should defend me because I own this.
her. Very proud of her.
Unaona hii nyumba?
Hiyo biashara.
Unaona hii nyumba unadhani ni mchezo?
Very proud.
Unajua hiyo shamba ni 3.2 million, si ndio?
Yes.
Na nyumba is a lot of money.
Lakini nyumba? Yes.
So huwezi kuja kusema eti umenunua shamba eti sasa.
Unaiona tu hapa nje, umeingia ndani.
Ah, basi nirudisheni 200,000 plus interest.
This is not 2 shillings, my friend. Mimi tukurudishie, kwani sisi ndo tulifanya biashara na
Yes.
Sisi ndio tulifanya na wewe biashara.
wewe?
Ikiwa mrudishi sipati 200,000 plus interest, let me tell you,
Did we have any contract with you? Go look for wewe.
Did you see this face?
I'm going to chase you out of this place.
So
Chase who?
You just wait.
wewe kwanza wewe ndio unafaa kuwa umeshanyorosha mlango ukienda.
Jaribu. Jaribu. Your shortness.
No, just wait.
Wewe, you don't know me.
Wewe hata usiongeleshe huyu. Wewe unafaa kuwa ushaondoka. Enda ukuja na wenye unaweza kuja nao.
Ha, wewe kuja na mama wako ulikuwa umeleta hapa.
Then we can start from there.
Ati tubomoe nyumba, tubomoe nyumba tupeleke wapi wewe?
You just wait.
Ama mlishirikiana, ama walishirikiana.
By tomorrow 12 noon, by tomorrow 12 noon, you'll see.
Let me tell you now. Try, do your worst. Do your worst.
We'll see.
So 12 noon utademolish ama?
No, I'll come with my lawyer and I'll come
Na ukianza kukuja na wale mlifanya hiyo contract nao, wale mlipitishana nao hiyo contract, come
Go bring whoever you're
with them.
with them here.
going to bring.
Yes.
But let me tell you, my house is going nowhere and you're going to bring my title deed.
I'm giving.
Simple.
We'll see who will win the battle tomorrow at 12.
We will see.
Yes.
200,000.
Usituone hivyo, usituone hivi.
Don't hata mimi msinione. I'm not small.
Hata mwenye hajasoma, wacha wewe mwenye unasema umesoma, mwenye hajasoma hawezi fanya
This one is a con. Kitu kama wewe
Hii biashara
kitu kama hiyo.
uliona wa mama wawili wajinga ati 200 surely.
200.
You think somebody putting on a suit is somebody
Ah,
Ah, suti gani hizi?
small to threaten?
hizi chuma hizi.
Hmm?
Tumezivaa mpaka tumechoka.
Hizi.
Ah.
Tumezivaa mpaka tumechoka.
This tie is, I bought it in Switzerland. Hmm? A lot of money. So don't think that I'm cheap.
Na saa.
Kwani this one doesn't, this one fikiria like we don't have money.
You think this watch, you think this is a, have you seen this kind of watch?
Kwenda peleka nini zako huko.
Hizi ni some, sisi ni hizi ni some of what we have.
Yes.
Jewelry.
Do you know the make of this one?
Success, I always tell people success haina kelele. Wewe una kelele kelele hapa ni nini?
Do you know the make of this one? Hmm? And this one?
We also have phones, we also have phones.
Hmm? But these are cheap third world phones.
Pesa ipigani kelele.
Hmm?
Ungekuwa umenyamaza na hiyo richness yako hata hatungekuwa tuna.
Pesa ipigani kelele. Eh.
But because you are doing this, juu una shout kwa sababu unajua you've acquired
Sisi tuko na pesa hatuongei.
Ebu kaa tupate solution basi tumalize.
these things illegally.
You've conned your way, you've conned your way to wherever
Tomorrow at 12,
Tomorrow hata ungekuja nao leo.
you are.
tomorrow at 12, I may even decide to come here at 6 in the morning when you are sleeping.
Kuja hata 5, you will meet me here.
So unataka wewe unaona hii biashara umefanya ni legit?
Eh.
Surely.
It's not
Na hii education yako yote, masters na PhD zenye unasema hapa za shilingi 2.
hiyo sio ni kama ni biashara ya backdoor hii unafanya.
Ama ulipitia back door. Eh.
Ni kama walishirikiana
Hizo
Huu ni con.
hawa.
vitu mlitransfer nini ziko wapi?
I'm waiting for the documents, the other documents.
Where ungekuja nazo hapa?
What I have is the title deed.
Umeitwa.
I'm waiting for the ladies to give me the other.
Which document? I am waiting for the title deed too. Eh?
My lawyer, oh, I give the title deed to the lawyer. So the lawyer is pursuing the ladies to get the other documents so that we seal the deal.
This your lawyer hakukuadvise when you were buying this land akwambiaje?
Eh.
Before you buy this land, you have to sit down with the sellers.
You and your lawyer, you are cons.
You mnaingia kwa contract, mnaandikiana agreement. Huyo lawyer wako hakukuchanua hivyo?
Ama uliambiwa mwenye nyumba ako wapi?
What I wanted was the plot.
Was nyumba.
Nyumba iliuzwa hapa sasa huyu alinunua vitu mbili different, akanunua shamba kando na nyumba kando.
Na nikanunua nyumba kando. And they are proof, niko na proof za hizo vitu zote which you have one.
I'm waiting for my lawyer to give me a briefing tomorrow.
Acha kushinda ukiniambia lawyer wako ni lawyer goli akana
Kwa sababu hata wakati
So nataka
kiko mego
ulikuwa unaongea na hawa mama, huyo lawyer angefaa kuwa.
sawa, so tufanye hivi.
Eish.
Wewe umesema au walikuambia ni 200,000 wakakupea title deed, si ndio? Na wao walituambia hiyo ni deposit, huku mmemaliza pesa yote. So ni gani iko through hapo?
Eh.
No. You see, they told me the whole deal is 3.2. So they told me they had a lot of pressure with some money. I don't know whether it's school fees or what. So I gave them 200,000 as a beginning. And as the process continues materializing, I begin paying them in installments. I have all the money with me, but based on the advice of the lawyer, I'm going to pay as per the lawyer's advice. Yes.
So the 200,000 ukipatiana, mlikuwa na any agreement? Ama mliandikiana popote? Ama hii ni pesa mligawana huko sokoni kwa barabara?
No.
Ama hiyo ulikuwa unawasaidia anyway?
No, they signed.
Hiyo ni kama alikuwa na wadismiss.
I made the document and they signed that they had received 200,000 from me, 200,000, and that
So don't you think hao ndio unafaa utafute?
So hizi installments ulikuwa unalipa aje hizo?
I was waiting for the lawyer to tell me whether to pay it 100% or in bits, maybe two bits, with my lawyer.
So that's what you agreed. Hiyo ni kitu mliagree. Na si na wao?
Hao niliwaambia wachukue mbele 200,000, alafu hizo zingine wakuje kwa lawyer wangu.
Huyu ni kama anatudanganya huyu.
So that's 200.
Hii story yake ingiani.
Kuna uongo hapa.
Acha ni watafute. Ni waleta hawajafika mbali.
Eh, watafute.
So nileta hao wanawake wawili.
Hii story ingiani ya huyu.
Walete.
Wewe ndio uliwapatia hiyo ama ndio wali request hiyo 200?
Au ndio wali request, kwa sababu walikuwa na pressure. Unajua wanawake wako na watoto, wako na school fees, wako na
Sasa wewe Father Abraham ulikuwa unalipa school fees.
Hiyo ni shida yenyu wewe na wao. Eh, Father Abraham.
Haina shida. Wacha Msafiree. Watafute wakuja watuambie ukweli kwa sababu wakiwa pamoja watatuambia ukweli kwa sababu sio hivyo wale walisema.
Watafute. Eh. Na sio hivyo huyu anasema, huyu ni muongo pia yeye.
Yes, mnaongea vitu mbili tofauti.
So I look for them.
watafute walete,
Sawa.
Ai.
they'll not deny me. Lakini mjifunze kuongea, mnaongea vibaya sana.
Ah, pia ujifunze kuongea.
Ah, bado hujasikia tukiongea.
Eh, ujifunze kuongea.
Nimesikia wanawake wa Nyeri huwa ni vichwa
Eh,
Ndio sisi
ngumu.
ndo sisi.
hao basi.
Na tupakangwi mashoro, my friend.
No wonder.
Eh.
Na ndio utajua umeingia mahali pabaya.
Eh.
Mtajua mjui.
Ah, na wewe ndo utajua ujui.
Wewe ndio utajua ujui.
Ala.
Kesho mtaona.
Kwani unanunua shamba nikaa unanunua nyanya.
Ala kesho, not siku msafiri usingoje kesho, enda watafute. Aji.
Unanunua shamba nikaa unanunua nyanya na sukuma kwa soko, kwa kibanda.
Huu ni con. Ne wewe. Ala.
Hii plot nimeipenda, hata
Wewe
Umeipenda because iko place prime.
nilipiga picha nikaonyesha marafiki zangu kutoka India na China, nikuambia birthday yangu ya birthday ya msichana wangu tutakuja kuicelebrate hapa.
ndio. Ehe. Na uliwaambia vile umeiacquire.
Uliambia vile umeipurchase, eh.
Did you tell them?
No, they know I'm a man.
Juu wangewaambia wangekwambia you are very silly. You are an idiot.
Hii kile kilimo giki.
Wewe, hebu wewe tunyamazie kwanza.
Mnasema nini? Hiyo amesema nini?
Enda ulete hiyo document uone.
Umesikia? Sitaki kusikia.
Amesema
Hiyo lugha sielewi.
Hivyo ndivyo nimesema.
nini hiyo lugha? Ha?
Ala.
Hiyo lugha sijaelewa.
Wah, hiyo lugha
Wewe umeielewa.
Wewe umeielewa.
I hope.
Wewe umeielewa.
Huyu ni con man.
I hope.
Umejuaje hiyo lugha?
Hmm?
Umejuaje hiyo lugha?
Kiswahili najua lakini kuna kalugha
Ah.
Ako kaluka
umetumia hapa.
Yeah. Na umekasikia.
umekasikia aje kama ukajui?
Maji?
So ni
Jichungeni sana.
Ah, wewe ndo utajichunga.
so wacha ni watafute basi.
I can even sue you.
Watafute Msafiree. Ah, I'm the one who's going to sue you.
Mtaweza kunitukana aje hiyo maneno?
Ai?
Hmm? Wah. Chungeni.
Wewe ni mwanabiashara, u travel out of the country, pesa uko nao ni mingi.
Yes.
Lakini hata sisi
Niko nazo kabisa. Na
Matajiri mdogo hivyo.
tuko na pesa.
bado properties zinaendelea kuacquire.
Umesema tai ni umenunua China,
Ah, Switzerland.
No, here's Switzerland.
Switzerland. Na sasa umesema ununua wapi?
Mm. Hii saa nilinunua Italy. Mm.
Sasa kama uko na pesa hivyo mbona uliwapea 200K over
Hata sisi tuko na maika.
Hapana, unajua
2.3.2 million?
But
kama wangeniitisha hata nusu milioni niko hapa. Mi pesa kwangu si shida.
So uliona opportunity ya kukon watu.
Sawa, wacha wacha. So ni watafute.
Hii kiatu yangu yenyewe.
Ah.
Hmm? Ni 200,000 hii kiatu.
Kiatu. So niwapea pesa ya kiatu.
Hii kiatu.
Wacha nikwambie sasa hapa, wewe mzee, wewe ndio umekoniwa.
Ha, wewe ndio umekoniwa.
Umenielewa?
Mtajua nimwambia kesho.
Wewe ulikuwa unafikiri unakoniana, wewe ndio
Ati
Acha niwaite.
umekoniwa.
kiatu.
Acha niwaite.
Ati kiatu mam, eh?
Nimwambia kesho mtajua mjui.
Ni kiratu tukureka ni ikũmbĩ tũgũikia.
Sawa.
Hebu wamuite.